Leo mwezi 20, maanake ni siku ya 20. Usiku wa leo tunaanza 21. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa siku ya leo anahama nyumbani. Ilikuwa anahama nyumbani akihamia msikitini. Utaratibu huo upo mwaka huu msalini, tunaanza kwa nakumbusha jambo hilo.
Naam, upo. Tangaza leo. Ushatangaza.
Ushatangaza tu. Tuongezeni kasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeona nianze hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia kuhusiana na Lailatul Qadri, masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wakamuuliza tutaipataje? Akawaambia taharruha fi witril awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika zile witri za kumi la mwisho, katika witri za kumi la. Haya maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo witri inaanzia leo usiku. Inawezekana leo usiku, usiku huu wa leo ndio Lailatul Qadr. Watu wengi wanangojea ule usiku wa kuamkia na 27. Usiku wa kuamkia mosi 21 pia ni witri. Kwa hiyo 21, 23, 25, 27, 29. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuona isiwe tabu, yeye akalikusanya kumi lote. Alikuwa akifika kipindi hiki, riwaya zote zinasema alikuwa yashuddu nini? Yashuddu mihdharahu, yashuddu yani anajifunga mkaja au mkwiji. Maana yake ilikuwa habari za nyumbani zile tena, umeona, akiwaama wake zake na akiwaamsha na wao. Jamani, Lailatul Qadri ishaingia, qiyamul layl. Na sisi tunahitaji zaidi Lailatul Qadri kuliko waliotangulia, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikukumbushe usiiache fursa hii.